Leo wewe ndo bosi wa Dar es Salaam, unataka utuniambie Simon Mwakifamba, umeonaje umati uliojitokeza upande wa Dar es Salaam? Ulitegemea utakuwa hivi au ulijua utakuwa zaidi ya hivi?
Watu wamejitokeza. Niseme watu wamejitokeza, na huu uwanja ni mkubwa, uwanja si mdogo, uwanja ni mkubwa sana. Na wana Dar es Salaam wameonyesha mapenzi kwa Mheshimiwa Rais, na yale aliyozungumza Mheshimiwa Rais nadhani ndio ya msingi sana, kwamba walikuwa wanataka kusikia ataongea nini, na ameongea, na tunaona kwamba tutakwenda kuwa na Dar es Salaam mpya ndani ya miaka 5 ijayo. Kwa hiyo nina imani kwa kile alichozungumza mgombea wetu wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi, na kwa sifa yake ni kwamba ni mtu wa vitendo zaidi, si story. Kwa hiyo tunaamini kwamba wana Dar es Salaam wametupokea vizuri na tutakwenda kupata kura nyingi mkoa wa Dar es Salaam za urais, kura za ubunge pamoja na madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kufanikiwa kwa mkutano na shauku kubwa wa Dar es Salaam walitaka kusikia kwamba rais atazungumzia nini kuhusu Dar es Salaam, na wao wamesikia kile rais ambacho amekizungumza kuhusiana na Dar es Salaam.
Najua katika kampeni ulikuwa field, hasa katika majimbo ambayo upinzani walikuwa wanamiliki, nikimaanisha Kawe, Ubungo, Ufanyaji wao kura unaizionaje kule, matokeo yapoje mpaka sasa hivi, yani kwa unavyoona?
Kibamba, Ubungo. Na niseme tu mimi ni mratibu wa wilaya ya Ubungo, nasimamia jimbo la Kibamba na jimbo la Ubungo. Tunakwenda vizuri mno. Kwa jimbo la Kibamba tunakwenda vizuri mno, na kwa jimbo la Ubungo tunakwenda vizuri mno. Matumaini ya Watanzania na wana Ubungo na wana Kibamba, tumeona shauku yao, wanataka mabadiliko. Kero zimekuwa nyingi ndani ya miaka 10. Kumekuwa na changamoto ya maji, kumekuwa na changamoto ya barabara, vituo vya afya. Nadhani Mheshimiwa Rais amezungumza hapa. Na migogoro ya ardhi pia ipo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa mwaka huu tutakwenda kukabidhiwa majimbo yote mawili, jimbo la Kibamba na jimbo la Ubungo, na lengo kubwa tunataka tuwaonyeshe tofauti wa miaka 10 walioishi katika shida na miaka 5 hii tutakwenda kuifanya sisi kama Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kuleta maendeleo. Na Ubungo ni wilaya mpya, tunakwenda kuleta maendeleo. Hali kadhalika Kawe nao wamekuwa kwenye mateso kwa muda wa miaka 10. Lakini kupitia mgombea wa Chama cha Mapinduzi Bishop Josephat Gwajima, tunaamini kwamba tunakwenda kuchukua lile jimbo, na muda wa Halima Mdee unatosha, miaka 10 inatosha. Wanakaa wamechoka, wanataka kuona mabadiliko, wanataka kuona uongozi mpya, lakini unaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niseme tu kwamba Kawe tutakwenda kulikomboa jimbo letu, na Ubungo tutakomboa, na Kibamba tutakomboa, na tunakwenda kuleta maendeleo, kwa sababu tunapopewa dhamana kama chama, sisi tunachokifanya kuleta maendeleo. Kwa mfano, unaweza kuona sehemu ambazo walichagua CCM kuna maendeleo mengi makubwa, barabara nzuri, maji, miundombinu, umeme, taa barabarani, kwa sababu walichagua Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata yale tunayoona Buza, yale tunayoona Kijichi, yatakwenda kufanyika Kibamba, yatakwenda kufanyika Ubungo, yatakwenda kufanyika jimbo la Kawe.
Asante sana.
Nashukuru sana.